Tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 17 nilitoa taarifa kwa njia ya barua kifo cha Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, na katika taarifa hiyo nilisema maandalizi yanafanyika na tutakapopata taarifa tutatoa taarifa hiyo. Na sasa ningependa kuambia kwamba ofisi ya Vatican imekubali kusafirisha mwili wa Askofu Mkuu Novatus Rugambwa mpaka Dar es Salaam, na baadaye mwili wake utasafirishwa na kuletwa hapa kwetu Bukoba. Tunatarajia kufanya mazishi yake katika kanisa kuu tarehe 29 mwezi wa 9. Kwa hiyo ratiba ya kusafirisha mwili inatarajiwa kuwa kama ifuatavyo. Tunatarajia kusafirisha mwili wa marehemu kutoka mjini Roma tarehe 26 mwezi wa 9. Mwili utafika mjini Dar es Salaam tarehe 27 mwezi huu wa 9. Na ukifika asubuhi, mwili wa marehemu Askofu Novatus Rugambwa utapelekwa katika baraza kikanisa cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kusali misa na kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu. Na wakishamaliza kuaga huo mwili wa Baba Askofu Mkuu Novatus Rugambwa pale Dar es Salaam, na tunatarajia tarehe 28 mwili utasafirishwa kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na kuletwa mpaka uwanja wetu wa Bukoba hiyo tarehe 28. Na mwili utakapofika katika uwanja wetu wa Bukoba tutaupokea, na tunawaalika waamini mjitokeze tuweze kupokea pale uwanja wa ndege hiyo tarehe 28 mwezi wa 9. Na tutakapopokea mwili huo tutauleta moja kwa moja kanisa kuu, na saa 10 tarehe 28 tutakuwa na misa ya kusali kumwombea, na tutakapomaliza misa tutakuwa na sala ya mkesha hiyo tarehe 28, au mkesha huo utatupeleka tarehe 29, na tunatarajia tarehe 29 saa 3:30 kuanza maandamano, ambapo tunatarajia kuanza misa ya mazishi saa 4 kamili katika kanisa kuu. Na baada ya maadhimisho ya misa takatifu tutaendelea na mazishi ya mwili wa marehemu ambayo yatafanyika katika kanisa kuu la Mama Bikira Maria wa Huruma, au kama linavyofahamika kwa Kilatini Mater Misericordiae. Tunawaalika wapendwa waamini kumwombea Baba Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, na tunaomba pia muombee maandalizi ya kumsindikiza mpendwa wetu. Pia tunawaomba wapendwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema tuendelee kutoa mchango kwa ajili ya matayarisho ya maziko na kwa ajili ya kulisha Ugeni na kulaza ugeni ambao tunatarajia utatufikia. Tunatarajia watu kutoka sehemu mbalimbali watafika, wakiwemo wanadiplomasia ambao walifanya kazi naye katika sehemu mbalimbali alipohudumia ulimwenguni, kama tunavyosikia katika historia ya maisha yake. Pia tunatarajia maaskofu wote wa Tanzania watafika na wawakilishi wa taasisi mbalimbali. Hivyo niendelee kuwaomba kwamba kila parokia na kila taasisi mchango uliopangiwa ijitahidi kutimiza lengo hilo ambalo limepangwa. Nina washukuruni sana kwa wale tayari ambao wameishaleta mchango wao, na naendelea kuwatia moyo wale ambao bado hawajaleta mchango wao waweze kuleta ili tuweze kufanikisha mazishi ya mpendwa wetu Askofu Mkuu Novatus Rugambwa, na asanteni sana kwa kunisikiliza.